Leo ni siku ya Ijumaa na tunafahamu kwamba kwa upande wa dini ya Kiislamu leo ni siku muhimu sana katika masuala mazima ya kufanya ibada. Waislamu wengi hukusanyika katika misikiti kwa ajili tu ya kufanya ibada, kwa sababu katika vitabu vyao ama katika imani yao wanaamini kwamba kiama kitasimama siku ya Ijumaa saa 7 za mchana, na ndio maana inapofika Ijumaa baadhi ya Waislamu hujikusanya katika misikiti na kufanya ibada kwa ajili tu ya kumwomba Mwenyezi Mungu awape maghfira au awape taafifu katika maisha yao. Sasa tukiwa tunaumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa upande wa Tanzania bwana, kwa sababu wenzetu kwenye mataifa mengine leo wameweza kula sikukuu ya Idi, ila sisi Jumamosi kesho ndio itakuwa siku nzuri ya kuifaidi ile sikukuu ya Idi bwana, au sio? Kwa hiyo kama bado hujanunua lile abaya, fanya mchakato bwana ukamnunulie mtu abaya. Lakini bado kama hujanunua kanzu na kumnunulia mama mzazi au mtu ambaye ameweza kukupikia iftari mwezi mzima huu, basi unaweza kufanya hivyo, kwa sababu leo imebaki siku moja, kesho ndo tunasherehekea Idi. Kwa hiyo sio mbaya, bado hujachelewa. Sasa tukiwa tunaelekea kwenye sikukuu ya Idi bwana, Mzee African Princess mwanadada Nandy kutokea katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava leo ameweza kulia na kumwaga machozi mengi sana. Nandy ameweza kufunguka ya moyoni yale ambayo yalikuwa ndani ya mtima wa moyo. Ameongea mengi sana Nandy, ukiachana na kile ambacho amekiandika, lakini ameamua kuzungumza vitu vingi sana. Nandy amezungumza nini na nini kimesababisha Nandy kuweza kumwaga machozi? Basi endelea kuungana na mimi nikufahamishe kile ambacho kimeweza kutokea. Kuna tafaruku kubwa sana inaweza ikawa inaendelea hivi sasa huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama bado hujalifahamu hilo, acha nikujuze. Sasa leo asubuhi kwenye kipindi cha Wasafi, mmoja ya mtangazaji ambaye ameajiriwa hivi karibuni kwenye kituo hicho cha Wasafi anajulikana kwa jina la Gerard Hando. Gerard Hando alivunguka mengi sana. Alisema Nandy hawezi kumshawishi binti yangu. Gerard Hando, huo ni mtazamo wake, yeye alisema hivyo. Sasa nini kimemfanya hivyo? Mjadala uliibuka kwenye kipindi cha Msumari, kwenye kipindi ambacho wanachokifanya hao kwenye segment ya Msumari wa Moto. Sasa ilipofika hapo Gerard Hando alisema kuhusu baadhi ya wasanii kuoa au kuolewa kuonekana kupoteza ushawishi wao kwa mashabiki vijana. Mfano mzuri The African Princess Nandy. Yani Gerard Hando alisema mada ilikuwa ni kwamba baadhi ya wasanii kuoa au kuolewa kunaonekana kupoteza ushawishi kwa vijana. Sasa Gerard Hando akaamua kumtolea mfano The African Princess kwamba hata Nandy umeona kwamba toka ameolewa amepoteza ushawishi kwa vijana na vitu kama hizo, kwa mujibu wa Gerard Hando. Sasa yeye anasema hivyo. Sasa King Mende anajulikana kwa jina la Gerard Hando anasema anaamini kitendo cha Nandy kuolewa na kuzaa mtoto kinaweza kumpunguzia ushawishi kwa vijana, yani kwa mashabiki vijana. Gerard Hando alisema hivi, watumiaji wakubwa wa muziki ni vijana. Sasa pale kijana huyu anapotangaza kuwa anaingia katika ndoa, ana asilimia kubwa za kupunguza fanbase. Hapa katika ujana ndipo kuna ushawishi mkubwa sana na kutengeneza wafuasi. Msanii huyu anapoingia katika ndoa, basi vijana hawa wana uwezekano mkubwa wa kumuona kama sio mwenzao tena, amesema King Mende almaarufu kama Gerard Hando. Kwa hiyo Hando anasema kwamba msanii kuoa au kuolewa anakuwa anapoteza ushawishi kwa vijana, na vijana wanapoona labda msanii ameamua kuoa au kuolewa, anahisi kwamba huyu sio wa kwao, na aliamua kumtolea mfano Nandy. Sasa ile kitendo cha yeye kumtolea mfano Nandy, kwa upande wa Nandy anaona yeye ameonyesha kwamba kutopendezwa na hicho kitu. Kwa hiyo Nandy akaamua kuandika waraka mrefu kidogo. Aliandika hivi: nimekaa kimya muda mrefu sana nikiamini maneno yenu ya chuki za waziwazi haziwezi kupunguza wala kuondoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amepandikiza ndani yangu na kukiweka. Lakini this is too much. Wacha niseme mimi ni binti na sasa ni mama, na kwa muda mrefu nimekuwa nikipambania ndoto zangu, sema kwa jitihada zangu mwenyewe na kujiwekezea ili nikuze kipawa changu, kusaidia familia yangu, kujitoa kwenye dimbwi la umaskini na kuajiri vijana wenzangu na kutimiza ndoto za wengine. Lakini mwaka zaidi ya watatu sasa, media ya Wasafi imekuwa ikiandika maudhui hasi kuhusu mimi. Imewahi kuitisha interview za Za kunichonganisha mpaka kuna wakati kuna msanii alikuwa anafanya interview nyingi za kunitukana kupitia chombo hicho cha habari. Kila siku mmekuwa mkiandika mambo hasi kuhusu mimi na kuhusu nyuma, mnatuma watu kuomba mahojiano na mimi ambayo mlikataa, sababu najua ni wazi mnanichukia na mnania kunikandamiza juu ya biashara yangu. Nimekuwa nikifanya vitu vingi vizuri, hamjawahi kuandika wala kuvipa kipaumbele, lakini kesho akisikika mtu akanitukana mtampa interview tena ya dakika nyingi ili akanitukane vizuri kupitia mic zenu. Shida ni nini? Tamasha la Nandy Festival kuwa Nandy kumsimamia Yami, kumekuwa na Nandy Bridal kuolewa. Mbona mimi bado nina ndoto nyingi ambazo sijatimiza na bado kuna wasanii wengine mnaoweza kuwazungumzia, sio lazima Nandy. Toka wiki iliyopita kila mtu ni shahidi. Yanachapishwa maudhui ya kila siku kuhusu mimi. Nimekaa kimya. Mfano leo mtu Gerard Hando amezungumza kitu ambacho dhahiri mmegundua nia yake. Kama sio unafiki, kwanza nilivyovishwa pete, Hando alikuwa moja kati ya watu wa mwanzo kumpigia mume wangu na kumpongeza na kueleza jinsi anapenda kapo yetu na kutoa mpaka mifano ya kina Jay-Z na kina Beyonce. Sasa Nandy ameandika vitu vingi sana na nikisema nikusomee hapa sitamaliza, ila kuna ujumbe ambao akaamua kuona kwamba mbona kama nikiandika haitoshi. Nandy akaamua bwana kuzungumza, na hiki hapa ndio ambacho Nandy aliweza kukizungumza kuhusiana na hiyo issue ambayo Gerard Hando ambayo aliweza kukizungumza. Twende tukamsikilize Nandy huyu hapa.
This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti. Why? Yani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio kihivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hivyo. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yani so fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane? Kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie hamjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yani sijapenda. Yani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpoko very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu?
Sasa hayo ndo aliyozungumza bidada Nandy, the African Princess Nandela, na kama ulivyomsikia anasema kwamba yeye sio kwamba hawezi kujibu, ila amefunzwa tu kwa kukaa kimya, na ndio maana aliamua kukaa kimya, ila amezungumza mengi sana na ameongea Nandy mengi na kusema kwamba kuna muda anaita press, lakini anawaita hao Wasafi wanakwenda wanamshoot, lakini the end of the day anatoa pesa yake na story yake inashindwa kupanda kwenye blog zao na vitu kama hizo. Kwa hiyo yeye mbona hajawahi kuzungumza lolote kuhusiana na hilo, lakini anasema kwamba sio kila msanii wafanane, yeye kuolewa na ndoto zake na ana mipango yake pia, kwa sababu hatuelewi ndoto zake ni nini sana. Kwa hiyo anasema kwamba so fair kwa kitu ambacho amekifanya Gerard Hando, na umemsikia Nandy amekuwa mpaka sauti yake imebadilika kwamba ni anadondosha machozi, anaumia kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Anasema kwamba mbona wanamsema tu kwa mabaya, mbona mazuri yake hawazungumzi. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, comment yako ni ipi kwa hiki ambacho The African Princess Nandy Nandela ameweza kukizungumza siku ya leo? Weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Mwanasheria, ukiniita Vida Mswahili na kuwa VID zaidi. Ukiwa na jambo, ukiwa na shida, basi tuonane, njoo mezani tujue Nandy nifate, tujue tunafanyaje. Mwanasheria hapa kujitegemea. Good day.